Na taarifa tu ningependa kuitoa hapa kwa umma wa Tanzania kwa lile lililojiri kwangu mnamo tarehe 23 mwezi huu wa 12. Ndugu wanahabari, ukweli ni kwamba mimi Vedastus Mathayo Manyinyi ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Musoma mjini na ndiye mwenye hilo jina lililotajwa katika habari hiyo, kwanza sihusiki na biashara hiyo wala sijawahi kumiliki gari lililotajwa lenye namba T 967 DNX, wala sijawahi kumtuma mtu yeyote kufanya biashara hiyo kwa niaba yangu.
Sasa tulivyofanya uchunguzi wetu wa kina kwa kuangalia mfumo wa usajili wa magari wa Mamlaka ya Mapato, tuligundua gari hiyo T 967 DNX ni mali ya Astrika Group Company. Hii ni kwenye mfumo wetu wa magari. Nasema sasa wazi kwamba gari hiyo sio mali ya Vedastus Mathayo Manyinyi kama tulivyotoa taarifa na hawa vijana waliokuwepo kwenye gari. Nachukua nafasi hii kumwomba radhi Vedastus Mathayo Manyinyi na familia yake kwa usumbufu walioupata.
Sasa baada ya kuwa nimeona na nadhani yeye naye amefuatilia akajua kwamba sihusiki nayo, baada ya kuwa ameniomba radhi, mimi binafsi nimeridhika na nimeridhia kumsamehe, wala sina mpango tena wa kuendelea na kesi naye, kwa sababu naye ni binadamu, yawezekana tu alipata information ambayo ni the wrong information iliyompelekea kuchukua uamuzi huo. Kwa hiyo baada ya hilo mimi sina mpango tena na nimeridhika na namna alivyoweza kuomba msamaha.